Timu ya Leopard Princess iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga imewaomba wadau kujitokeza kwa wingi kuwaunga mkono, kwani lengo lao ni kucheza ligi kuu ya wanawake Tanzania. Manjama TV imefanikiwa kufika kwenye uwanja wa magereza uliopo wilayani humu na unaotumiwa na timu hiyo kwa ajili ya mazoezi. Baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wakiongozwa na Esther Benedicti, nyota wa zamani wa Ceasiaa Queens ambayo kwa sasa inashiriki ligi kuu ya wanawake, wamesema.
Najivunia kuwa mchezaji wa Leopard Princess kwa sababu ndo wakati wangu wa kuonyesha kipaji changu na mimi nionekane. Tunaomba sapoti kwa wanakorogwe wote, watusapoti kwa chochote walichonacho. Kama kuna mtu anaweza akajitolea jezi, yani vifaa, yani chochote, tunaomba sapoti yao. Hata wakija mazoezini na kwenyewe tunakuwa tunajisikia kama na sisi ni moja kati ya watu tunaonekana na tunajulikana.
Kwa majina yangu naitwa Lois Dismas, ni mchezaji wa Leopard Princess. Sapoti ninayoomba wajitokeze kutushabikia kama tuna mechi ya home ama away, maana away tunatoka, home tunachezea papa Korogwe. Kwa uongozi mimi kwanza naanza kumshukuru kuanzia manager na viungo vyake vinavyomfuata nyuma kama director, manager. Napenda kumshukuru mkurugenzi kwa sababu amejiongeza, so kila mtu ana sapoti wanawake kwa njia ya mpira. Wengi wangopo ni wanaklabu tu za wanaume.
Kwa majina naitwa Eva Michael, ni mchezaji wa Leopard Princess. Kwanza tumshukuru Mungu mpaka sasa hivi tuna afya njema. Pili, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbeleni mwetu yanayokuja. Tunaomba Mwenyezi Mungu pia tukapambane salama na tukapate ubingwa katika mkoa wa Tanga.
Kwa upande wa mwalimu wa timu hiyo Hassan Mwaimu pamoja na meneja wa timu Dickson Chambuya wamewataka wadau wa soka Korogwe kuacha mazoea ya kutegemea majina ya watu wachache kwa ajili ya kuamini ndio watakaoleta maendeleo ya soka.
Ile Hassan Mwaimu ni mwalimu wa mchezo wa mpira wa miguu, hususan sasa hivi na timu ya watoto wa kike na timu ya vijana wa umri wa miaka 15 kushuka chini. Kwanza nimefurahi kupata fursa hii ya kuwa mwalimu wa timu hii ya The Leopard Princess. Kwanza chingine cha kushukuru mkurugenzi ambaye yeye ametoka Arusha na ameamua kuhamisha makazi yake Korogwe, na ana mambo mengi, ana miradi ya maendeleo na vile vile ameanzisha mradi wa mchezo wa mpira wa miguu. Ukweli hili ni jambo la faraja sana. Sisi tulikuwa na kiu hiyo ya kuwa na timu za vijana na timu za watoto wa kike. Sasa hivi imefika wakati tumepata mtu kama huyu ambaye ni mwekezaji, mimi namuita kuja kusaidia wilaya yetu ya Korogwe.
Majina naitwa Dickson Raphael Chambuya, ni meneja wa taasisi ya Leopard Sports Academy and Education Center ambayo imejikita katika wilaya ya Korogwe lakini pia Handeni. Tuko na miradi mingi ikiwemo shamba, tunalima, tunafanya ufugaji, lakini pia tumejikita kwenye michezo. Labda niwaombe na kuelezea kidogo kwa ufupi namna tunavyoratibu na kuendesha engo hii ya michezo, hasa tuzungumzie taasisi na timu ya wanawake. Mpira wa kike umekuwa na gharama. Tuko tuna miezi kama miwili tumekaa kambini, mambo ni mengi. Tunavyojua hawa ni wakina dada, ni watoto wetu, ni mama zetu, mahitaji yao ni mengi tofauti na timu nyingi za boys. Kwa hiyo tunajitahidi kadri tunavyoweza, nao wamekuwa waungwana, tunatumia tunachokipata. Kuna sehemu za kuvumilia, tunakuwa nao bega kwa bega. Wanaopata majeraha tunaendelea kuwahudumia, tunakwenda nao sawa sawa na sambamba. Tuombe tu kwa yeyote anayetaka kuunga mkono au kutusapoti kwa chochote, ushauri, maoni, kuja kutoa kitu kama ni msaada, labda ni engo ya chakula, engo yoyote ya vifaa, kila kitu kwa anayewiwa tunamkaribisha aje tushirikiane.